Asanteni sana wanabunge. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Hello. Hata kama unapata kitu mahali unafanya kazi ndio unapata unga. Biblia imesema. Biblia ndio inasema. Oh, nataka kuingia kwa mada. Muniruhusu niingie kwa mada. Kwa hivyo Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oya buda, wewe hutaongea hapa. Oh, kwa sababu watu wengine wanasema ati oh, Raila siasa yake imeisha. Na mimi leo nilikaa tu kwa nyumba, leo sijaenda kazi. Umejua mimi siku ya Raila anacheka, mimi siendai kazi. Kwa sababu mimi Raila akicheka hata nikiwa kwa nyumba mwezi mmoja njaa, mimi niko sawa na naona tu hata bila kula. Kwa hivyo Raila leo amekuwa Busia. Raila nimemuona juu ya gari kama anafanya hivi, nikasema kumbe mzee bado kuna nguvu. Na watu wanasema ati Raila, oh, Raila ameisha, Raila anaenda home. My friend, nataka niwaambie hapa leo, kama kuna wafuasi wenye wanasahau haraka ni wafuasi wa Raila. Sisi Kenya tumetangazwa namba 2, namba 2, namba 2, namba 2 mara tano. Tumepanda ndege, tumempenda mpaka AU. Tumetangazwa namba 2. Hiyo tusasahau. Tena sasa tunasema Raila the sixth. Kwa hivyo sisi tunasahau haraka sana. Na mimi nataka kuambia wenye wanasema Raila ameisha, my friend, ndio mwendo imeanza. Raila atasimama viti zote kwa hii dunia. Yu ako na right ya kusimama, ni mwananchi. Atasimama viti zote. Hata sasa hivi nimesikia Pope Francis ako karibu kufa. Raila anaenda kusimama Francis Pope. Kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi. Sisi Raila aenda simame Pope. Na umejua Raila akienda Pope hiyo naye haina Chebukati. Hiyo Raila anapita tu automatically. Juu Italy, umejua Raila ile kizungu anaongea ile ni ya kufanya wazungu wampigie tu kura mara moja. Na umejua ya Pope haina kura mingi ya Chebukati. Kwa hivyo watu wa ODM na watu wafuasi wa Raila, wacheni kuchoka. Kama wafuasi wa Yesu ndio bado wanangoja Yesu, na Yesu hajawahi rudi hadi wa leo. Na Raila ni mtu wako tu hapa Karen. Unamuomba na unamuona hapa Jacaranda, unamuona Bungoma, unamuona Kakamega. Naye mnachoka, mnachoka kwa nini? Sisi tumeambia Raila asimame president sasa akuwe tu na Ruto. Tutengeneze pesa. Umejua hii Kenya kitu Mungu ametubariki nayo ni kitu moja. Upande wa pesa yote ni saini Wajaluo ndio wako huko. Saini Omera ndio inaongelewa huko. Ukienda kwa energy Opiyo Wandayi ako hapo, yeye na control Kenya Power na kila kitu hapo. Ukienda kwa finance, my friend, nasikia mtu ananiuliza ati uko na ngapi? In Kenya usiwahi sema ati sahi uchumi ni mbaya ama sahi pesa hakuna.
Ne in kanyo ndalo mane Inyalo bedo dichuo maber.
Pesa iko, sema sahi sina pesa. Wewe ndio hauna. Mimi niko nayo. Mimi bora sahi niko kwa serikali. Mimi umejua sahi naweza tusi hata mtu na ukinishika Ruto ndiye anakuja kunitoa. Kwa hivyo hiyo ni Mungu. Sisi tuko kwa serikali. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wana ODM, msikufe roho. Lazima Raila aende simame nini Italy.
Naloso ni madroka.
Raila aende simame Italy, Raila simame Pope, Raila simame anaenda kushindana na Trump. Raila kuwe namba 2. Sisi tumezoea namba 2 na hatutaki namba 1. Kwa hivyo hiyo ni namba yetu, sisi tumezoea. Watu wa Raila Amolo Odinga msikufe roho, bado tuko na hopes hapo mbele. Na kama Raila hatapita, my friend, tuko na plan B. Round hii ni kubet head on. Tunasimama nyuma ya Ruto na unasimama tu hapo nyuma na ID na mawe tatu tu peke yake. Kwa hivyo round hii sisi Wajaluo hatuna shida. Sisi mimi nataka tu kuambia Ruto, viti tatu ndio tunataka. Tunataka deputy president, tunataka minister of finance na tunataka energy. Hiyo imerudishwa na hii ya mining. Mimi nataka sasa hii Mjaluo wa Migori uchimbe gold na uweke Uhuru Park na upelekee Joho mwenyewe. Si kupitia mkora mwingine ati Mkikuyu anaongea terere na gold inachimbwa Homa Bay. Kwa hivyo hizo ndio vitu tunataka kudeal nayo. Sasa hii tukisikia tu terere hapo kwa gold, mara moja anaenda PO Box tu nini Murang'a. Kwa hivyo round hii tuko sawa. Alafu nimeona pia ati Martha Karua amefungua party yake. Mimi nataka kuambia Wakenya, mahali kuna Ruto mtu hajawahi anguka. Mahali kuna Ruto mtu hajawahi anguka. Umejua huyu Martha Karua ndiye alitumalizia pesa kwa Azimio. Kwa sababu alikuja akiwa anavaa longi. Tukampaia vitenge zote. Sasa anavaa kama Mkongo.
Sasa hii anavaa kama Mkongo, lakini Mungu ni nani? Umeona amechange party yake na ameleta nini jezi yake, nguo yake sasa ni maroon, ni purple au maroon? Ile ni purple. Ni purple ile ya Atwoli. Kwa hivyo hiyo suti ukikutana nayo na mtu ni Atwoli ama Martha Karua. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, zile nguo zote zenye tulimnunulia sasa hii sasa anaweza rudisha kwa sababu haitakuwa inamsaidia. Sasa nataka nguo ya purple na sisi tulimnunulia hizi za Wakongo. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hii party yenye Martha Karua amefungua, hiyo ndio party yenye Wakikuyu wamekuja nayo. Na raundi nataka nikuambie hapa Kenya, raundi za do or die kwa William Samoei Ruto, hata mpangane aje. Raundi tunaosimamisha president karibu sita, na kila mahali Mjaluo anapiga double chance. Tunasimamisha Raila anakuwa president, deputy wake tunachukua mtu mwingine tunaweka hapo. William Samoei Ruto anasimama, tunachukua Gladys Wanga tunaweka. Tunasimamisha Lonyangapuo, tunachukua Calvin Okoth Gaucho anakuwa deputy. Raundi lazima tuingie kwa serikali kila mahali. Lonyangapuo akiingia, Gaucho wetu ni deputy. Raila akiingia, Jaluo amekuwa president. Ruto akiingia, Jaluo amekuwa president. Sisi hatuna wasiwasi raundi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya, mwenye hajaungana na Raila Amolo Odinga, sasa ndio Raila amerudi kijana, kuja kwa Raila ili tufanye maendeleo pamoja. Asanteni.